Umelelewa kwenye maadili ungekuwa unafanya biashara haramu.
Zabibu, kwa sababu majibu yametoka na yanaonyesha kipimo cha scanning ya mwili wake wote, inaonekana kwamba sehemu ya ubongo imeganda damu.
Kutoka na wewe sio kwamba una haki sana ya kuwa na mimi, ila tu nilikuonea huruma, na wewe at least ujisifu kwamba ulishawahi kutoka na Piskali.
Wow.
Na huu ugeni umwache nani?
Nani?
Wewe unaenda naye?
Ah, kumie mama. Niende naye wapi? Kwani mimi nilikuja naye? Mr. Mkombe ni daktari.
Tena surgeon ni mzuri sana. Alikuwa akifanya operation bila kufungua vitabu kwa ajili ya kujikumbusha. Kipindi ambacho niko field sijaajiriwa.
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,
Maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, maji, maji.
Mwikombe, tafadhali naomba msaada wako, naomba unisaidie.
Msaada wa nini sasa? Ha? Mamwenda, sikiliza. Hii mnanipa ni mitihani mikubwa sana. Kwa sababu wewe unajua kila kitu kilichotokea mpaka mimi nikapoteza kazi. Eh? Sina shida kumfanyia, lakini moyo unansuta. Moyo, moyo.
Mwikombe, usihofu. Fanya kwa ajili yangu.
Hapana.
Mwikombe, wakati mwingine unatakiwa kufanya mambo kwa mabadiliko. Kuwa na maamuzi magumu. Mimi leo nataka ufanye maamuzi magumu. Hebu fikiria, Dr. Mwenda atakapopata nafuu akaamka, akagundua kwamba ni wewe umemsaidia, unafikiri atajisikiaje?
Lakini Mamwenda, haitobadilisha kitu.
Hapana. Nisaidie. Tafadhali naomba unisaidie. Sihitaji kuwa mjane. At least itokee kwa bahati mbaya, lakini sio hivyo. Nisaidie. Naomba nisaidie kwa vyovyote vile.
Panya msese we, kiruka njia, kirungu mpweke we. Yaani mama yako wewe anakuuliza swali rahisi kabisa, swali jepesi, unashindwa kumjibu. Unashindwa kumjibu.
Baba, mimi sijasema hivyo kwa ubaya. Nimesema hivyo kwa kuwa sitaki ugomvi.
Hapa kuna ugomvi gani hapa? Hapa kuna ugomvi?
Hamna vita jamani. Tuendelee tu na mazungumzo yetu, tumalize shughuli yetu salama.
Wacha nimwambie huyu mwanao. Anatuhaibisha sisi. Tunaonekana maelewani, hatujamlea malezi bora, hatujamfunza, anatutukanisha, anatutia aibu. Mtu aliyotani kama mimi, mali nyingi.
Tosha! Tosha!
Sasa wewe hofu yako nini baba?
Hata si binti yangu. Lakini kusema ukweli hapa nilipo na hofu.
Au unahisi umesahau?
Ah, no. Kusahau? Haiwezekani. Unajua binti yangu, muda huo mimi ndio nilikuwa bingwa wa upasuaji wa vichwa hapa mjini peke yangu.
Sasa hapo shida iko wapi?
Huyu mtu tulikuwa hatuelewani. Sasa endapo kesho kama atakufa, nitaonekana kwamba nilikuwa nimefanya makusudi.
Ila hakuna sehemu ambayo itaandikwa kwamba wewe ndio umemfanyia upasuaji.
Sawa, lakini kwa familia kutakuwa na lawama na huende kazaa chuki kubwa sana.
Lakini ni wao wenyewe, familia na ndugu wote wamekaa pamoja na wakakubaliana, hawana tatizo lolote.
Ah, mwanangu, haya, ngoja niongee na moyo.
Lakini hatuna muda.
Naelewa, lakini
Lakini nini baba? We kama unaweza waifanye.
Huyu lazima anijibu maswali yangu huyu leo, ama sivyo tutagawana mbao, tutagawana majengo ya serikali hapa. Huko mjini vyuo vimefungwa. Kafata nini huyu? Majumba ya watu, mji wa watu, kilichompeleka kule, kilichomwasha nini? Na rabereges.
Baba, mimi nilienda tu kufuatilia mambo yangu.
Una mambo wewe? Una mambo haya? Na uko kwenye majumba ya watu umeenda kufata nini? Au umeenda kudoea?
Baba, nilienda nyumbani kwake akanifukuza na mimi sikurudi tena.
Ina maana una adabu wewe, una adabu sio?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwa
Dr. Hans, mimi nimekubali kuifanya hiyo kazi.
Kuzaa sikupata,
Baba,
Ndio.
kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda,
sijui hata nikushukuru vipi.
Usijali. Kwanza ngoja tutekeleze kazi yetu.
inauma.
Kubwa hapa, nenda kaite na madaktari vijana waje hapa ni ili tuweze kupangiana majukumu.
Sawa. Asante baba, right away.
Zabibu unasema rudi hapa.
Baba, nimeshasema sirudi. Mimi sio mzuri kila siku kupigwa pigwa. Sirudi, kani na huyo mwanenu.
Nasema Zabibu rudi hapa.
Baba, sirudi, sirudi.
Zabibu rudi.
Kila siku umezoea kunionea mimi. Huyo mwanenu baki naye. Sirudi.
Zabibu rudi hapa nakwambia.
Sirudi.
Kama mimi baba yako mali nyingi, rudi hapa. Zabibu nakwambia ukivuka boma hili ujue wewe uje maiti, uje mzima, sikutaki tena na kukataa.
Sirudi baba, baki na mikono. Mimi sio mzuri kila siku kupigwa pigwa.
Zabibu nakwambia usije ukaikasirisha mizimu. Zabibu rudi hapa.
Basi basi mme wangu.
Mimi kama baba yako nakwambia rudi hapa. Kama unanidharau kwa kuwa mimi mfupi, basi wewe utakomea huko. Uwanja huu utauona paa. Hapa hujamii tena nakwambia Zabibu. Zabibu nakukataa. Mimi baba nakwambia. Sema na mwanao nakwambia, mimi namtizama kwa mara ya mwisho.
Basi mme wangu, basi.
Sio basi hata kama huda, hata kama ng'ombe akafa. Namwambia mwanao namkataa. Na wewe ukileta mambo namna gani nakulaza chini.
Maji shingo,
Maji, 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 maji,
maji shingo,
maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, maji.
Nzuri, habari za muda. Dr. Wile na Dr. Zakayo, mimi nimekubali kuongoza jopo letu sisi kwa ajili ya kumfanyia upasuaji mzee wetu. Sasa kubwa, nyinyi kama wasaidizi wangu ni kuhakikisha matayarisho yote yanakuwa yako tayari. Tukiingia mle tunaingia kwa ajili ya kazi tu. Kama faili unalo hapa, hizo picha za x-ray ziwe tayari, lakini kule ndani kuwe na mtu tayari wa nusu kaputi.
Huyu mzee atakuja kufa na michezo yake. Hivi unajua, yani mimi hata sijui ilikuwaje. Hivi alikuwa wapi ni Grace?
Alikuwa mahakama ya ndoa.
Una uhakika gani mama?
Sasa fikiria mpaka tunaamua kuhama sehemu kwa ajili yao. Na lengo lao kubwa ilikuwa kwamba waje kuiharibu hii ndoa. Wafanye vurugu kabisa.
Mimi sina tatizo na hilo. Ila tatizo langu liko, yani sina hakika kama tukio limetokea akiwa huko.
Kwa hiyo unafikiri lilitokea wapi?
Huyu mzee anazeeka vibaya. Sasa hicho kichwa atakuwa amegongekea sehemu gani?
Samahani. Unajua nijuavyo mimi kwenye scan huwezi kugundua kama hii damu ilikuwa imeganda au iko fresh. Unless after the time ukichukua scan nyingine ndio unaweza kuona kama je, lile doa la damu limeongezeka au bado iko vile vile.
Vipi? Unasikiaje kama? Ha?
Mama, yani kuna muda maumivu yanakuja alafu yanapoa kidogo. Sio sana.
Kawaida tu.
Wewe ndo mumeo?
Naam, ni mimi.
Njoo nje kidogo tuongee.
Kuja.
Vipi? Unashtuka kwa kuwa umeona nesi amemwita Joe nje?
Hamna mama.
Hata hivyo unaona hapa hamna manesi wa kutosha. Pole.
Asante.
Kiukweli mimi sina imani kabisa na hili tukio. Yaani nahisi kama Grace atakuwa kama amemfanyia kitu mzee.
Mimi nitazungumza na Grace na nitamuuliza hilo.
Ansi atakudanganya.
Mimi najua ni namna gani Grace nitambana. Kwa hiyo majibu nitayapata.
Lakini kwa upande wangu mimi sina imani sana kwamba kuna Grace, kwamba kuna kitu alikifanya. Ila atakapoamka Mr. Mwenda atatuambia.
Hilo halina tatizo. Mbona atamka tu bila wasiwasi wote jamani?
Atamka atatueleza ilikuwaje.
Ninavyomjua mzee, atamka atatudanganya.
Humphrey, inaonekana we huna imani na mzee kabisa.
Mzee, mimi toka ile tukio aisee. Hapana.
Basi sawa yaishe.
Kakaangu, sitaki kuwa muongo. Mimi niko peke yangu hapa na huyu mgonjwa wako hazai leo wala kesho. Na kwa kuwa ndio ujauzito wake wa kwanza, ungempeleka tu mjini. Kule ndio atapata matibabu mazuri zaidi.
Sasa Nesi, mbona umeniita hapa nje? Unajua umenipa wasiwasi sana ndani.
Pole sana.
Unajua sawa ulichokifanya unaweza pia wasikuamini, lakini najua wewe umefanya kwa sababu ya taaluma yako. Kuna shida.
Basi acha nikawaeleze.
No. Usiende kwa sababu sasa hivi sidhani kama watakuamini tena. Ngoja mimi nitajua nini nitakuambia. Sasa
Samahani basi kwa kujitokeza.
usijali Nesi.
Basi sawa, karibu tena.
Bana niwie radhi mzee wangu. Mimi kidogo ni mzungumzaji sana.
Nimekuona hivyo kijana, lakini usipate wasiwasi. Kuwa huru tu.
Mama,
Eh?
mimi naona sisi acha tuende nyumbani.
Unaenda na Ana?
Na mimi pia naomba niongozane nao.
Nawe pia?
Ndio.
Sawa.
Asante sana.
Haya mama, acha si twende.
Haya.
Mama, jioni njema.
Nanyi pia.
Jamani, haya, baki salama eh? Okay.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 Maji shingo. Maji.
Tamasha, bora umefika. Naomba nitie nesi afu mwambie aje na wheelchair. Sawa. Fanya haraka basi.
Jikaze mwanangu.
Ah, basi tunafanya haraka kwa mzee.
Anaitwa Nzangu Majaliwa.
Shikamoo mzee.
Marhaba, habari za huko tokako?
Salama tu.
Dr. Hans.
Naam.
Sura yako inaonyesha kwamba hauko sawa sawa. Vipi, unafikiria kuhusu kesho?
Hapana.
Sasa nini unachofikiria?
Samahani, naomba nikuulize. Mzee, ni kwa nini uliamua kutumia muda wako mwingi kuishi kijijini ile hali wewe ulikuwa ni daktari bingwa wa kichwa hapa mjini?
Hiyo ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu tu.
Nini kilitokea?
Samahani dokta, mara nyingi huwa sipendi sana kuongelea kuhusu swala hilo. Na kama hutojali, naomba tuongee kitu chochote kingine hapa. Ndio.
Okay. Sawa, kwa hiyo tukiachana na sababu zilizopelekea wewe kufutwa kazi na mengineyo, ila taaluma yenyewe je?
Hilo halina shida.
Aha.
Ndio.
Sawa. Na vipi ulifanikiwa kufanya operation ngapi kabla hujasimama?
Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba zilikuwa operation 17.
17.
Ndio.
Vifo?
Nashukuru zote zilikuwa salama.
Hongera sana. Niseme tu wazi kwamba umenipa imani sana kuhusiana na kesho.
Shaka ondoa, kila kitu kitakuwa vizuri kesho.
Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana.
Mambo zangu.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Japo nasikia maumivu kidogo ya tumbo.
Pole.
Asante, nashukuru.
Ila usijali, utajifungua tu salama.
Nashukuru.
Vipi lakini walishakuja kukupima tena?
Ndio, alikuja daktari akanipima, akaniambia kwamba muda wa kujifungua bado, ila mtoto yuko salama tu.
Ah. Usijali. Utajifungua tu salama mwana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa, basi John.
Yes, baby.
Mimi ngoja nitoke nje kidogo niongee na Ana hapo. Sawa.
Sawa baby, lakini naomba unijie na matunda.
Sawa, usijali.
Haya, baki salama.
Sasa mimi ngoja nikamchukulie matunda, alafu kisha wewe ubaki pale reception. Nikirudi tunaondoka. Sawa? Usiondoke, subiri pale reception.
Umekuja kama nani?
Unajua bosi, sifagiaje fanya usafi.
Sasa ni vyema ungejitahidi kwenye hicho kilichokuleta. Hayo mengine hayakuhusu.
Jamani, sasa nyinyi ni mke na mume rasmi.
Asante sana. Babangu. Mama, unataka kuniambia sababu ya Mr. Mwikombe kufutwa kazi ni baba?
Kwa sababu mwanamke, kwa ninavyojua mimi, mwanamke hawezi kuolewa na watu wawili kwa wakati mmoja. Na nina uhakika kabisa msajili aliliona jina kwenye register, kaamua tu kuchukua hela yako.
Mama, nataka kwenda chooni. Usiende chooni, usiende. Subiri, subiri, usiende chooni. Nesi! Nesi!
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,
Maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.